Konda wa ndege anapatikanaje?
Fikiria gari ina kondakta na ndege ina kondakta. Hapana jamani, ndege haina kondakta, sawa eh? Na ndio maana kuna waongozaji ndege na
Kuna mwongozaji ndege anayeongoza ndege zinazoonekana kwenye airport. Yaani ndege ile inakuja ndio anaiongoza. Huyo anaitwa aerodrome control. Yaani anaongoza ndege zile zinazoonekana. Alafu kuna mwongozaji ndege anaongoza karibu nautical mile, ndege ikienda, yeye ameeleza kwa urefu kwenda juu, lakini mimi naelezea kwa lateral kwamba ndege inaenda nautical mile 100 kila upande, yani radius ya nautical mile 100 kama kilomita 180 labda hivi.
Kwa hiyo tumekuwa na session ambayo imekuwa nzuri sana. Tumekuwa na wanafunzi zaidi ya 400 wa masomo ya sayansi kwa hapa shule ya Milambo ambao wamepata fursa ya kuelezewa kuhusiana na sekta ya usafiri wa anga, majukumu ya TCAA, lakini pia wameelezwa kuhusiana na taaluma za usafiri pamoja na urubani, uongozaji ndege. Tumeamua kutumia wanafunzi wa advance kwa sababu nadhani ni muda mzuri wa kuweza kujiandaa kwa ajili ya kujiunga na taaluma. Lakini pia kama ulivyosikia kule ndani, masomo mengi ya taaluma za usafiri wa anga nyingi zinapendelea masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunaona hapa tumetumia wanafunzi wa masomo ya sayansi kwa ajili ya kuweza kuwapa kuna fursa zingine tofauti na ambavyo wengine walikuwa wanafikiri kwamba pengine kusoma PCB labda lazima ufanye udaktari na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna fursa zingine kwenye sekta ya usafiri wa anga ambazo unaweza ukafanya kama kuongoza ndege, kama urubani, kama uhandisi wa mitambo ya ndege, kama maafisa usalama na vitu vingine kama hivyo.
Inawezekana kwamba labda hakuna wateja wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kusoma ili kuweza kuingia katika mamlaka hii na kufanya kazi, ndio maana mmeamua kuwafuata mpaka wanafunzi mashuleni.
Hapana, wateja wapo, lakini pia mamlaka kama taasisi ya umma ina jukumu pia la kutoa elimu kwa wananchi ambao wanafunzi pamoja ni sehemu ya wananchi wa Tanzania. Wanatakiwa wajue kwanza mamlaka ni nini, lakini pia waweze kujua fursa za usafiri wa anga au fursa za taaluma katika usafiri wa anga. Na kama utakuwa unafuatilia masuala ya usafiri wa anga, sekta inakuwa sana saizi. Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji wataalamu wengi katika siku zinazokuja. Sehemu zote lazima kwenye ajira kuna competition. Kwa hiyo ukicompete, ukijiandaa vizuri, ukicompete, utapata fursa ya kuweza kufanya kazi pale. Kwa hiyo kwa sababu sekta inakuwa, definitely itahitaji wataalamu wengi zaidi.
Mmekuja Tabora, plani yenu ni ipi? Ni mkoa wa Tabora tu au kuna mikoa ambayo mmeainisha mtakwenda kwa ajili ya hiki?
Tayari tulianzia na mkoa wa Mtwara, kwa hiyo ni mwendelezo, utakuwa Tabora leo na baadaye tutaendelea Kigoma na baada ya Kigoma tutaenda Bukoba, na tunataka kuzunguka karibia nchi nzima, lakini kwa kwanza tutaanzia kwanza na hiyo mikoa.
Mshawahi kufanya kipindi cha nyuma na kuna matokeo au ndo mara ya kwanza?
Tayari kuna wadau wetu, mfano Baraza la Utumiaji Usafiri wa Anga wameanzisha aviation clubs. Tayari wanafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama tunasapotiana kwa ajili ya kujenga uelewa, kuunga mkono agizo la serikali la kufanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Tutakuwa nchi ya viwanda kama tutaandaa wataalamu wetu wa kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya kazi za kuendeleza uchumi wa nchi hasa katika eneo la usafiri wa anga.
Lengo langu kubwa lilikuwa sana sana kuwa rubani, lakini sikuwa na mapana ya kujua natakiwa nisome nini na wala sikuwa nafahamu elimu ya ndani zaidi kuhusu shirika hili la ndege. Lakini ujio huu umetuelekeza na umetuonesha njia nini tunatakiwa tufuate ili tuweze kufikia ndoto zetu za kuwa marubani. Naishukuru mamlaka ya TCAA kwanza kabisa kwa kutufungua macho na kutuonesha fursa ambazo vijana tulikuwa tumefunikwa.
Kilichonifanya nikimaliza nikaweze kufanya, kilichonivutia zaidi, nataka na mimi nikawe mwongozaji wa ndege katika hii nchi yetu ya Tanzania hapa.